Safari ya wanafunzi.
Safari ya wanafunzi.
Safari ya wanafunzi.
Fanyika mwanafunzi atakayewafanya wengine
kuwa wanafunzi.
Basi tumeona ya kwamba mwanafunzi wa Yesu Kristo akitaka kuingia katika jamii, yeye kwanza anaomba, akishaomba anaingia katika jamii, anatafuta mtu wa amani, na pale anaanza kikundi ambacho ni cha kujifunza Biblia kwa njia ya kugundua, na hapo kanisa inazaliwa. Je, kanisa ni nini?
Kanisa ni kusanyiko la watu ambao wanafanya mambo makuu manne. Na tukiangalia katika maandiko, Yesu anazungumzia juu ya kujenga kanisa.
Hebu tunaweza kutusomea.
Ni vizuri asome tuweze kufahamu.
Soma hapo ili tupate kuelewa vizuri.
Katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 na mstari wa 17 na wa 18, Yesu anasema, Yesu akajibu akamwambia, akamwambia wewe, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Kama kuna kitu ambacho kimekuwa tatizo sana ili watu wasiwe wanafunzi wa Kristo wa halisi vile Biblia imesema, ni kuelewa vizuri kanisa ni nini. Sababu mawazo mengi wamekuja kwa sababu watu hawaelewi kanisa ni nini. Na wewe kwa kuchambua vizuri kidogo, tulikuwa nataka maybe ndugu wetu Emmanuel, kama unaweza kutuelezea kwa kiuchache mawazo yapi ambayo watu wako nazo juu ya kanisa, maovu ambayo ni potovu.
Kweli kabisa, ni vizuri kurudi kwa maandiko na tujiulize, kama Yesu anazungumza naye Petero na anamwambia nitalijenga kwako wewe Petero, nitalijenga kanisa langu ambayo milango ya kuzimu
haitalishinda.
Haitalishinda. Je, tujiulize, Yesu alikuwa anamwambia Petero ya kwamba juu yako nitajenga nyumba kubwa iko na kuta nne na mabati juu, labda iko na msalaba mzito pale juu.
Hivyo unasema vizuri sana Emmanuel, sababu kwa wanafunzi siku hizi hata ukienda shuleni ukiwaambia watu hebu chora kanisa, watu wengi wanachora jengo alafu wanaweka msalaba juu.
Ya, kwa hivyo nafikiri mimi ili kuweza kufahamu kanisa ni nini, ni vizuri kusema kanisa sio nini. Au ueleze kila ambacho watu wamekichukulia kwa kanisa na si kanisa. Kwa mfano, tukisema kwamba kanisa ni taasisi ambayo imesajiliwa kwa ajili ya vipindi fulani au mpangilio wa mambo fulani, hatuwezi tukasema hilo ni kanisa. Ingawa mambo hayo yanafanyika kwa kanisa, lakini hiyo sio inayoeleza kanisa ni nini. Hatuwezi tukasema kwamba kanisa ni jengo au ni mahali ambapo tu watu wanaenda, kwa sababu vile ambavyo nimesema, hata mtoto mdogo leo unamuuliza kanisa ni nini, mara moja anakuambia kanisa ni mahali ambapo tunaenda tunafanya hivi na hivi. Hapana, kanisa si mahali. Na pia tunaweza sema kwamba kanisa sio katiba zetu ambazo zile tumejitengenezea na yale mambo tunafanya. Ukiangalia vizuri utaona kwamba watu wengi wanafahamu kanisa ya kwamba ni vitu vingi hivi ambavyo zinatokana na utamaduni wetu wa Kikristo. Lakini kwa kweli tukirudi kwa maandiko tunafahamu kwamba kanisa ni kusanyiko.
Kusanyiko la watu.
Kwa hivyo Yesu anamwambia Petro atajenga kanisa juu yake, maanake ana maana watu atawakusanya watu na kuwajenga kupitia Petro.
Na kweli kabisa unapoangalia kwa Biblia, tunaona mara nyingi tunapozungumzia kanisa tunazungumzia kuhusu watu. Na hivi leo Katika hii hali ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu, tunaona kwamba wapo watu ambao hawana haya majengo ambayo sisi tumeyazoea. Wengine wanakutanika tu chini ya mti.
Na hiyo inaitwa kanisa.
Hilo ni kanisa kwa sababu lile ni kusanyiko la watu. Lile hauwezi ukasema sio kanisa. Kwa hivyo tunapoangalia kuna wengine ambao wanakutana mahali ambapo tu labda ni mahali wanafanyia biashara, wengine wanapata tu nafasi kukutana pale kwenye hoteli, wengine hata wanakutania katika nyumba zao. Na kwa Biblia tunaona mifano mingi kabisa ambapo watu walikusanyika katika nyumba zao na wakaweza kumwabudu Mungu pamoja, wakaweza kufanya ushirika pamoja, wakaweza kuwafanya wengine kuwa wanafunzi na kuzidi kuwakuza. Kwa hivyo tunapoangalia katika Biblia vile ambavyo Biblia inaonyeshana kanisa, inaonyesha kanisa ni nini, na vile ambavyo tunafahamu leo, kuna utofauti mkubwa sana.
Sawa sawa. Hebu tusomee katika Matendo ya Mitume ili tuone kanisa ile ilianzishwa ya kwanza walikuwa wanafanya nini. Maybe huenda ikawa inaweza kutusaidia pale ambapo tumeenda kombo, tumeenda vibaya, tunaweza saidika ili turudi kwa kile ambacho Kristo na Biblia ilikuwa inatarajia iwe.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 41 mpaka mstari wa 47, maandiko yanatuambia, nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile waliongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akazidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiongezeka.
Hapo sasa ni kama inatuonyesha, nimependa sana mstari wa 42.
42
Inatupatia picha ya kanisa vile ambavyo inafaa iwe. Unaweza kuturudia tu hiyo ili tupate kuelewa zaidi.
ya mambo ambayo yametajwa hapo, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume.
Ni muhimu sana.
Kwa hiyo watu, kanisa linapaswa kudumu katika fundisho la neno la Mungu.
Kweli kabisa.
Lakini kitu kingine asema na ushirika. Ushirika, hali ya kuwa pamoja na kusaidiana katika mambo mbalimbali, ushirika.
Shirika pamoja.
Lakini katika kusali na pia katika kuumega mkate, mambo manne.
Mambo manne.
Jambo la kwanza, kudumu katika fundisho. Jambo la pili, ushirika. Jambo la tatu, kuumega mkate. Jambo la nne, kusali.
Asante sana. Emmanuel, hii sasa kwa ya kawaida unaona itakuwa namna gani? Hivyo ndio vile walikuwa nafanya. Inaweza kuwa namna gani?
Kweli kabisa. Ni vizuri tunapoangalia kwenye maandiko tunaona ndivyo, ili uweze kufahamu kanisa vizuri, unaona ni matendo yapi ama ni mambo gani ambalo kanisa linafanya. Kwa sababu tumesema pale kwamba ni kusanyiko la waamini, watu ambao wamemwamini Yesu wanakusanyika pamoja, ni watu.
So ni watu.
Na pale tunaona sio jengo.
Sisi tumechukua ni jengo, tumechukua ni katiba, tumechukua.
Tunaona pale kwamba wanapokusanyika wanafanya hivyo vitu vingi ambavyo Ezra amevitaja pale. Na ili uweze kufahamu vizuri kabisa kanisa ni nini, unaona kwamba ni watu ambao wana lengo moja Na hili lengo moja, wamekusanyika kwa ajili ya Yesu, wamekusanyika kwa ajili ya Mungu, ili ya kwamba wakaweze kufanya vile ambavyo vitu wanavifanya, kuonyeshana umuhimu wa kuja pamoja. Wanamega mkate pamoja, wanakutana na mahitaji ya mmoja kwa mwingine. Kwa hivyo lile kusanyiko halikusanyiki tu, kwa sababu kitu chote kinaweza kuanza siku ya leo.
Aha.
Watu wamekuja pamoja kwa sababu labda wanataka chakula tu, na wengine wanasema hii ni opportunity tuanze kanisa.
Aha.
Lakini tunaona kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa wanakusanyika kwa ajili ya vitu vingi.
Kwa ajili. Asante. Na kumaanisha ya kwamba watu vile wamechukua kanisa ni potovu kabisa. Na kama tunaweza kurudi, tunaweza saidika, tunaweza ona kama kanisa inaendelea kwa njia ambayo Kristo alikuwa amepanga.
Kabisa hiyo ni kweli, nafaa turudi kwenye maandiko, kwa sababu tukirudi kwa maandiko ndio tutaweza kuona je, kanisa ni nini, na tunafaa tuwafunze watu au wanafunzi wa Yesu wanafaa kufanya mambo yepi ambayo yataonyeshana kweli sisi ni wanafunzi wa Yesu wanaofanya wengine kwa wanafunzi.
So, bila jengo unaweza kuwa na kanisa.
Kweli kabisa, kwa sababu
Bila katiba ambayo imewekwa hivi unaweza kuwa na kanisa.
unaweza kuwa na kanisa
Kabisa.
Na sasa kwa kile kikundi cha DBS ama kikundi cha kugundua pale, kitu gani ambacho kinaweza onyesha kwamba sasa kanisa imeanza?
wanapoanza kufanya yale matendo ambayo tumesoma pale katika Biblia.
Okay.
Watu wamebatizwa, watu wanamega mkate pamoja, tunaona watu wanakusanyika kwa ajili ya maombi, tunaona mambo mbale, wanasaidiana, shida zile walizonazo zinaweza kutatulika mmoja kwa mwingine. Kwa hivyo kanisa linafanya mambo mengi pale.
Asante sana.